Yanaleta TAFRANI, mahitaji ya moyo, ona sasa yanaleta TAFRANI. Mama huyu ni wako na hao ni ndugu zako. Mama ni mama, nataka msaada wako. Ona tamaa ya mali inavyotesa hali, ona usaliti wako unavyokutesa hali. Ni mateso gani kwa mama, penzi gani tamu kwa shemeji. Ona hakuna raha, ni mateso hayana raha, mali ulizo nazo.
Oh, mama.
Oi bwana, karibu mtoto wangu, karibu baba.
Asante. Habari za hapa?
Nzuri mwanangu, habari za nyumbani?
Shikamoo.
Marahaba. Ujambo?
Si jambo mamangu.
Karibu.
Ya, asante. Samahani, Bantu nimemkuta.
Bantu toka alivyotoka kwenda kumpeleka mama yake hospitalini hajarudi.
Ah, sawa. Kuna pesa yake nimemletea pesa yake, tulifanya kazi. Ndio tumelipa ujira wetu. Sasa nikaona si vyema na haki kukaa na pesa yake.
Ndio.
Ya.
Leo umependeza sana. Na hasa hicho kiushungu ulichokivaa mpaka nimekusahau mpenzi wangu.
Eti nimekuwa katoto la Kiislamu vile.
Sema tu na damu za nguo ndio sababu kila nguo unaovaa unapendeza. Vipi? Leo nikuletea kinywaji gani?
Amna, usijali. Nikiwa na hamu ya kitu nitaenda kufuata mwenyewe. Si kwa ngumu baba. Kwanza nataka nijue ulichonitia, maana ulivyonikurupua huko. Haya, kuna shida gani?
Kwanza nikuulize. Umeonaje ofisi yetu?
Nzuri, nimeipenda.
Damari, ujue mimi na wivu sana. Na nisingependa ujifanye jambo lolote baya pale ofisini ukanivuruga kichwa changu. Nikajikuta nafanya kitu ambacho ni kibaya sana.
Kwani kuna kitu chochote nimekukosea mpenzi?
Hapana. Hujanikosea jambo lolote. Lakini ujue nakupenda ndio sababu na wivu juu yako.
Hata mimi nakupenda pia. Na hakuna mapenzi yasiyokuwa na wivu. Ukiona hamna wivu basi hapo hakuna mapenzi.
Leo nachokuomba uwe makini sana wale wanaume pale ofisini.
Una maana gani?
Ujue ni mwanamke mzuri na ni mrembo na unajiamini, lakini pia una kila sifa ya kuwa mke. Kwa hiyo nisingependa uwe karibu na wale vijana ofisini.
Bantu, umempeleka mama hospitalini asubuhi, lakini bado hujatupa majibu kwamba kitu gani kimepatikana pale hospitalini.
Pole kijana wangu, jikaze. Wewe ni mtoto wa kiume, tuambie nini kimetokea huko hospitalini.
Nashukuru mama amefanyiwa vipimo, lakini kuna changamoto nyingine.
Changamoto? Changamoto gani?
Mama ana uvimbe tumboni, anatakiwa afanyiwe upasuaji. Yaani linatoka hili linaingia hili.
Usikate tamaa mwanangu. Jambo jema sana kwa kuwa umejua tatizo la mama. Cha msingi ni kumwomba Mwenyezi Mungu akuwezeshe ili kupata ujasiri wa kutafuta pesa ili mama aende akafanyiwe upasuaji.
Anachokisema mama hapa ni kweli. Alafu Bantu, kwenye maisha kuna changamoto, na changamoto na kufanya ukomaa kiakili. Ndugu yangu, amini kwamba sisi tuko pamoja na wewe, hatutaweza kukutupa. Tupo bega kwa bega mpaka mwisho wa safari hii.
Asanteni kwa ushauri. Mimi nachokiamini, kitu kisipokuwa mahali pake ni uchafu, na mimi nitashinda. Asanteni sana. Mimi ngoja niwaache.
Naam. Hapana, nimetoka. Ilete tu kesho pale gereji. Haya, sawa. Salama. Salama.
Abe.
Jamani, twendeni muda.
Ah, mama twende.
Pole na kazi Damari.
Thanks boss.
Ya, sasa ni lunch time. Naweza kujumuika pamoja.
Sawa boss, ila naomba nimalizie kazi.
Usijali. Ukirudi tutakuja kumaliza.
Sawa.
Okay.
Mama, umeonaje mazingira hapa mjini?
Mazingira ni mazuri sana mwanangu. Pia nimefurahi sana kuzifahamu sehemu mbalimbali kwa kuziona. Maana sehemu zingine nilikuwa nazisikia redioni tu. Yaani leo nimeziona kwa macho yangu. Kwa ujumla wanangu nimefurahi sana.
Usijali mama, hii hali itakuwa endelevu, itakuwa tunaenda sehemu tofauti tofauti, yaani utafahamu mazingira mengi zaidi hapa mjini. Utafurahi wewe.
Na yani hii furaha hii uliyoipata leo itakuwa ni ya mara kwa mara. Nataka mpaka ukirudi kijijini wale wauaji wale waliokuwa wanakukimbiza na mapanga, yani wakipishana na wewe hata hawakufahamu, shavu limekuwa hivi.
Tashukuru sana wanangu.
Sasa Joakim, nitaka nikuagize nenda ofisini kwa Bernard, kuna mzigo wangu naenda kanichukulie. Halafu ukishachukua kabla ya kurudi kwanza tuwasiliane.
Sawa boss.
Mahitaji ya moyo ona sasa yanaleta tafrani. Mahitaji ya moyo ona sasa yanaleta tafrani. Mama huyu ni wako na hao ni ndugu zako. Mama ni mama, nataka msaada wako. Ona tamaa ya mali inavyotesa hali, ona usaliti wako unavyokutesa hali. Ni mateso gani